Kila siku ya kwamba ule mwaka ule uliopita ule ulisema unaenda mjini, sijui mjini. Sijaona matarajio yake nakuta unalima miogo ya mjomba wako. Wewe inabidi umalize hii eka. Manyasi manyasi naona umelima hapa kidogo umeacha, kule umelima umeacha. Bwana sikuelewi.
Afu kumbe umeshindwa cha kunishauri JJ. Nakwambia hivi, mimi iwe jua iwe mvua, mimi naenda mjini kutafuta maisha. Nimekwambia nimechoka.
Umepoteza.
Jembe limenichosha kabisa.
Kwa hiyo unatupa jembe.
Eh, na hapana, na mjomba simuagi, mimi natembea.
Chagua jembe kuliko sio mkulima. Unatembea.
Nakuja nitembee, ila sio leo.
Sasa beba jembe sasa twende.
Basi haina shida, ila nikwambia mimi natembea.
Maneno yako mengi sana.
Wewe utajua wewe, mimi lazima niende mjini.
Wewe lima tu miogo ya mjomba wako.
Wewe umeshindwa cha kunishauri.
Wewe unabidi ulime lime miogo ya mjomba wako mpaka kulima. Sasa kuniambia uende mjini au masuala ya kijinga. Wewe nenda nyumbani, unaona unalalamika.
Basi kikubwa mimi nishakuaga, utashangaika usiku mimi sipo.
Wewe utanipigia simu bana.
Poa. Ah, poa basi baadaye. Acha maneno mengi wewe. Wanko. Mjomba. Mjomba.
Niko chooni.
Njoo bana. Yaani wewe mjomba kila siku
Ah! Wewe sasa hivi tu saa ngapi sasa hivi unatoka shambani?
Lakini mjomba, wewe kila saa chooni, kila saa chooni.
Wewe mimi masuala ya mimi kwenda chooni na wewe kutoka shambani mbona ni vitu viwili tofauti? Mbona sasa hivi mapema hivi? Kwa nini?
Mjomba, yaani unachekesha sana. Yaani wewe mjomba.
Ah, ina maana mimi nimevaa kinyago na chekesha eh?
Mjomba, yaani unachekesha sana. Wewe kuniambia nimewahi kutoka nani shambani kupalia. Sasa unatoka chooni.
Kwani wewe hujui hiyo nini?
Hata kama mjomba, yaani mjomba, yaani afadhali mama angekuwepo. Yaani kama vile unanyanyasa mimi nimetoka kulima peke yangu. Wewe ndio kwanza unatoka chooni huko. Unatoka kufanya jomba. Si watu mngekuja tuka ah.
Unatoka shambani?
Hapana, yaani mjomba, yaani
Unatoka shambani peke yako. Mimi nimeanza kulima, wewe bado hujazaliwa.
nimechoka. Yaani sasa hivi nataka nitafute maisha. Yaani kuanzia nashangaa muda ule mrefu umeanza kulima lakini hata besteli hauna. Junior, mimi nakuja na kuacha peke yako, kaa peke yako. Mimi nakuja kuondoka bana. Ah.
Eh, unaondoka kwenda wapi?
Naenda mjini kutafuta maisha, nimechoka. Yaani wewe ni chooni wapi? Mimi naenda kupalilia makoti. Wewe ni chooni. Yaani nimechoka kabisa. Ah. Yaani nimechoka, chukua jembe lako kabisa.
Wewe umechoka kwenda, unasema umechoka kulima. Kweli?
Nimechoka. Yaani mjomba, unielewe nini? Mimi nishafika wakati wa mimi kujitafutia maisha. Mimi nina miaka sasa hivi 20, nenda 22. Nikae hapa tu banane humu ndani kweli?
Sisi babu yako sisi mpaka tuna miaka 30 sisi tulikuwa bado tunafanya kazi, tunaenda shambani tunalima kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Hivi nyinyi watoto wa siku hizi mnakuaje? Haya, huko mjini una ndugu?
Na ndugu, kwani huko mjini kuna wanyama? Huko mjini kuna watu. Siku hizi wanasaidia watu nje ya familia. Mimi niache nikatafute maisha. Shika kwanza jembe lako, mimi nitakiwa kwanza nikatafute maisha. Na ninaenda kwa JJ sasa hivi, naenda kuchukua ushauri wake wa mwisho. Kesho asubuhi mimi natembea, mimi nanyanyua mzigo. Na kuacha peke yako humu ndani. Haiwezekani. Jana asubuhi mimi ninaenda kupalia, wewe uko chooni. Nimetoka hapa sasa hivi, wewe chooni. Hivi
Wewe bila kwenda chooni, hebu kaa wiki nzima bila kwenda chooni uone kama haufi tumbo zima.
ninaenda kwa JJ kuchukua ushauri. Kesho mimi nanyenyuka naenda mjini nakuacha peke yako hapa.
Wewe hata utambai, nakwambia, na huko mjini unapotea.
Ah, niache basi. Asipotei.
Na unapotea.
Haya, utajua mwenyewe.
Watoto ya siku hizi yani. Yaani watoto ya siku hizi ni majinga, majinga, majinga kweli. Sasa hili linasema linaenda mjini, elimu yenyewe halina. Eh? Huko mjini linaenda kufanya nini? Eh? Kwa hiyo sisi tuliozaliwa kijijini humu, tuliokulia mjini kijijini humu hatujui chochote. Wenyewe wanakimbilia mjini. Hivi huko mjini kuna nini? Nakwambia, na huko mjini maisha yatakushinda, unaenda kuwa mwizi na mwisho wa siku utapigwa ufe. Mbavu.